Mimi niseme tu kwanza, awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, kisha nishukuru washiriki wote waliokuja kwenye mnada wa Yono Auction Mart ambao ulifanyika tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2019 katika yadi zetu za Yono Auction Mart zilizopo Bahari Beach, jirani na Bahari Beach Hotel. Kama siku zote ninavyojitambulisha kwamba naitwa Scholastica Christian Kevela, ni mkurugenzi mtendaji kampuni ya Yono. Nawapongeza sana waliopata magari. Zilikuwa IST 52 na magari mengine. Kwa ujumla pale palikuwa na magari karibu 60. Kwa mtu alipata gari kwa bei aliyotaka yeye. Nawapongeza sana. Na wale waliokosa magari niendelee kuwashukuru kwamba wasikate tamaa. Yono Auction Mart ni sehemu sahihi ya kuuza na kununua. Lakini pia kitu kikubwa ambacho nakielezea katika ule mnada, watu walikuwa ni wengi sana. Magari yale watu waliyapata kwa bei ambazo ni bei nafuu. Lakini kubwa kuliko yote nipende kutoa shukrani za dhati kabisa na za wazi kwa mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paulo Makonda kwa kufika katika mnada wetu, naye tulimpa akanadisha gari moja. Na kisha nitoe shukrani za pekee kabisa kwa nasaha zake ambazo ametupatia madalali, kwamba tujitahidi kuwa wazi, tujitahidi kufuata sheria, kwani madalali ambao sio waaminifu wamekuwa wakifanya hii kada ya udalali kuonekana kama ni ya kitapeli. Na sasa hicho kitu mkuu wa mkoa alikemea, na kwamba ili uwe dalali ambaye ni halali kuwa sokoni ni lazima ujiandikishe kwenye chama cha madalali, na madalali tuna chama chetu ambacho kimesajiliwa. Kwa hiyo nimshukuru sana mkuu wa mkoa, kwani matapeli wengi wamekuwa wakifanya hizi biashara, wamekuwa wakiwaliza watu wengi, na sikuwaliza watu wengi tu, pia hata kodi za serikali hawalipi, kwani tukipita mitaani tunaona kwamba dalali wa nyumba yuko hapa, hana ofisi, hana chochote. Kwa hiyo yule mtu anawaibia wananchi, anaibia serikali. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa serikali kwamba waendelee kufuatilia hawa madalali wengi, wawe na ofisi ili sote tulipe kodi za serikali. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa dhati kabisa. Na eneo lile ni kubwa sana, zaidi ya square mita 7,000. Mheshimiwa mkuu wa mkoa akabariki kwamba liwe gulio, eneo ya kuuza na kununua. Kwa hiyo ni wasihi au niwakaribishe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam kwamba mwenye fanicha za kuuza, mwenye nyumba ya kuuza, mwenye magari ya kuuza, taasisi za fedha, serikali, yoyote mwenye kitu cha kuuza na anataka kununua, karibu kwenye yadi yetu iliyoko Bahari Beach ya Yono Auction Mart, utajipatia vitu kwa bei nafuu kabisa. Na lingine niseme tu kwamba Yono Auction Mart tunazidi kuwaomba wananchi na watu binafsi, taasisi za fedha, serikali waendelee kutuamini Yono Auction Mart kwamba tunaweza kufanya kazi zile ambazo zimewashinda watu wengine, wale wadaiwa sugu, wale ambao hawataki kulipa madeni, wale ambao hawalipi kodi, wakaribia Yono Auction Mart, tutawasaidia kufanya madeni yao yaweze kulipika haraka. Kwa hiyo Yono Auction Mart tunasema ni solution maker wa changamoto ambazo mwananchi unakutana nazo. Kwa hiyo mimi najua kwamba watu wengi wanazo IST kwenye yadi zao, wanazo IST majumbani kwao, wengine labda wamezichoka. Financial institutions inawezekana umekopesha magari mbalimbali. Nikukaribishe ulete Yono Auction Mart tuweze kukuuzia. Kwa zile IST zilikwisha zote, na hitaji ni kubwa sana la IST.
Kwa siwataki wale wanaokwenda kuhonga, nataka matajiri wa kike wanaokwenda kuhonga na matajiri wa kiume wanaokwenda kuhonga. Mchezo na mapenzi. Dada yangu hapa milioni 8, lakini kaka milioni 8 laki 8.